Endelea kuwakaribisha wageni wachache ambao wamefika wakati tukiendelea na ibada na ambao pia watapata nafasi ya kutoa salamu pale mwishoni. Kipekee kabisa Mheshimiwa Mbowe, na kuomba usimame utupungie mkono. Asante sana. Asante sana. Karibu sana. Tunakushukuru sana kwa kukubali kufika. Huyu ni ndugu yangu na rafiki yangu wa karibu kama nilivyosema, na namshukuru Mungu kwamba ameweza kufika katikati yetu. Lakini tuna ndugu yetu Ruben Nyagawa kutoka Chang'ombe, katibu mwenezi huko Chang'ombe, kama yupo asimame. Asante sana, Mungu akubariki. Alafu tuna dada yetu Caroline David, diwani halmashauri ya manispaa ya Temeke. Naomba usimame utupungie mkono. Asante. Alafu tuna ndugu yetu na mwanangu Millard Ayo, huyo ni mtoto wangu, yuko hapa pia. Hebu asimame, yuko pale baba. Asante. Alafu pia wakati tukiendelea na ibada, Mheshimiwa Mama Anna Mkapa aliingia. Naomba Mama Mkapa ni dada yangu wa karibu, mpendwa na rafiki yangu. Leo amekuja kirafiki kabisa. Asante sana Mama Mkapa. Asante sana mama yangu. Asante kwa kufika na nashukuru sana. Lakini pia wasiomfahamu sana Mama Mchungaji Kimaro watamfahamia wapi? Lakini hapa pia nina mke mzuri sana, Mama Mchungaji Kimaro. Naomba asimame atupungie mkono. Yule pale Mama Mchungaji Kimaro, asante sana. Asante sana. Asante, asante. Basi wakati huu kwa heshima kubwa tutatumia muda mfupi. Waheshimiwa watapata nafasi pia pale mwishoni kuzungumza, angalau kutoa salamu kwa ufupi sana. Lakini kwa sasa nitumie fursa hii kumleta kwenu Mheshimiwa Mchungaji Profesa Godson Manga, mhariri wa kitabu, ili aweze angalau kusoma hotuba fupi ya kitabu. Nisikie makofi mengi. Mheshimiwa Mchungaji Manga, kwanza ninakushukuru sana. Nakushukuru sana sana baba. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa pendo hili. Amependa kutumia hapa mbele, kwa hiyo nitaomba na ile msaidie kumhamisha ulete hapa. Asante. Lakini Profesa Manga, nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umeona vyema na umefanya kazi kubwa ya uandishi wa hichi kitabu, na nikukaribisha sasa kwa moyo wa unyenyekevu kwa ajili ya hotuba fupi ya uhariri wa kitabu. Karibu sana Profesa Manga.
Hotuba fupi ya kuzindua kitabu kiitwacho Kujitunza Nafsi katika usharika wa Kijitonyama, Dar es Salaam, tarehe 10 mwezi wa 7 2022. Utangulizi. Kwa mioyo iliyojaa furaha na matumaini, tunampa Mungu sifa na shukurani kwa kumwezesha Mchungaji Dr. Eliona Kimaro kuanza kuandika na kukamilisha kitabu cha pili kiitwacho Kujitunza Nafsi. Sisi sote tunakumbuka kwamba ni muda mfupi tu uliopita tulipokuwa hapa Kijitonyama tukizindua kitabu chake cha kwanza kijulikanacho kama Kutoka Ndoto Mpaka Hatima, kitabu ambacho kutokana na uzuri wake kilipokelewa kwa shangwe na kununuliwa kwa wingi. Kupitia kitabu hiki kilichokuwa na mvuto na ushawishi mkubwa kwa jamii, ilitimia ile hekima iliyoko kwenye msemo tunaosikia mara nyingi, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Uzuri wa kitabu kile ulikiwezesha kuuzwa kwa wingi na kuchochea chapisho la pili na la tatu ndani ya muda mfupi kabisa. Kutokana na baraka na neema ya kupata kitabu cha pili toka kwa Dr. Eliona Kimaro, tunayo kila sababu kuelekeza macho yetu juu mbinguni tukisema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 mstari wa kwanza. Wana Kijitonyama wote, wake kwa waume, wazee kwa vijana, Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wainjilisti wote, wazee wa kanisa, wanakwaya, viongozi wa kamati mbalimbali za usharika, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wanasiasa wote, bila kujali vyama na kambi zenu za kisiasa, matajiri kwa maskini, waajiriwa na wafanyabiashara, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo, pamoja na wapenzi wa mahubiri na mafundisho ya Dr. Eliona Kimaro, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sisi sote katika ujumla wetu, bila kujali tofauti zetu za kidini, kijinsia, kielimu na za kiitikadi, tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa ajili ya kujitunza nafsi, kitabu tunachokizindua leo, tumshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mtoto Yesu alipozaliwa kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu, malaika wa Bwana aliwajia watu akisema, mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Luka mlango wa 2 mstari wa 10 hadi 11. Kwenye muktadha wa kauli hii ya malaika, naomba niwahabarishe watu wote walioko kwenye hadhira iliyoko mbele yangu leo, pamoja na wale wanaofuatilia uzinduzi wa kitabu hiki kwa njia ya mtandao, nikisema: wapendwa ndugu zangu na dada zangu, furahini, maana nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika usharika wa Kijitonyama patazinduliwa kwa ajili yetu kitabu kizuri kiitwacho Kujitunza Nafsi, kitabu kitakachobadilisha mustakabali wa watu wengi watakaokisoma. Ni imani yangu kwamba mara baada ya utepe kukatwa kuashiria kuzindua kitabu hiki ambacho nakifananisha na bibi harusi aliyepambwa kikamilifu, patasikika mashangilio, vifijo na nderemo kutoka kwa watu walioko hapa, hasa akina mama na akina dada. Sifa za kitabu, jinsi ambavyo imeshadokezwa kwenye aya zilizotangulia, kitabu hiki kinaitwa Kujitunza Nafsi. Ni kitabu cha pili cha ndugu yetu, mtoto wetu, kaka yetu, baba yetu, mjoli wetu, mshauri wetu na mchungaji wetu, Dr. Eliona Kimaro, mhubiri wa kitaifa na wa kimataifa, jinsi tulivyothibitisha leo. Watu wote wanaomfahamu kwa karibu watakubaliana na ukweli kwamba Dr. Eliona Kimaro ni mchungaji na mwandishi mnyenyekevu sana. Ni mtu mpole, mtanashati, mkarimu, mtaratibu na mwenye huruma isiyomithalika.
Dr. Kimaro ni mpenda watu, mzalendo na mstaarabu. Ni Mkristo wa kuigwa na msomi asiyejigamba. Ni Mtanzania anayeweka katika vitendo maadili mema ya Kitanzania yaliyoasisiwa na watangulizi wetu, hasa Mwalimu Julius K. Nyerere, baba wa taifa na mwana halisi wa Afrika. Sifa zote hizi zinadhihirisha na kudhihirika vizuri kwenye kitabu hiki kipya, na yote atakayekinunua na kukisoma hata sita kumweka Dr. Eliona Kimaro kwenye kundi moja na wazalendo wa kweli wa Afrika kama vile Kwame Nkrumah, Julius Nyerere, Nelson Mandela, Haile Selassie, Jomo Kenyatta, Gamal Abdel Nasser, Kenneth Kaunda, Abeid Amani Karume, Samora Machel na kadhalika. Kujitunza Nafsi ni kitabu kinachotukumbusha pia watu waliokuwa na imani imara na uzalendo wa kikanisa kama vile Askofu Stefano Rube Moshi, Kardinali Laurian Rugambwa, Desmond Tutu, Festo Kivengere, Henry Okulu na Abel Muzorewa, tukijitaja tu wachache. Ni kitabu kinachojenga mawazoni mwetu taswira ya watetezi wa haki za binadamu kama vile Martin Luther King, Dedan Kimathi, Patrice Lumumba, Malcolm X, Walter Rodney, Alexander Muge, Edward Moringe Sokoine, Kizza Besigye na kadhalika. Ni kwa misingi hii ya uzalendo wa kweli na utetezi wa heshima na haki za binadamu, kitabu hiki kipya cha Dr. Eliona Kimaro kimesheheni nukuu zinazohusu kauli za busara na misimamo ya wapigania uhuru waliosisitiza umoja wa Afrika na heshima ya Mwafrika kwa ujumla. Kwa mantiki hii, hiki ni kitabu kilichoandikwa kwa ufundi wa hali ya juu kwa kutumia mbinu za kisaikolojia na kisosiolojia za kuandika vitabu. Ni kitabu kinachokaza kutunza nafsi ya mwanadamu aliyekombolewa kikamilifu kimwili, kiroho na kiakili. Kwa nyongeza, ni kitabu chenye vionjo vya kiimani, kiuchumi, kielimu, kiujasiriamali, kihistoria, kitamaduni, kifalsafa, kisiasa na hata kitamaduni, kisayansi. Ni kitabu kinachothibitisha kwamba ukijitunza nafsi inavyotakiwa, imani yako itakuwa thabiti, uchumi wako utaboreka, maisha yako kwenye jamii yatakuwa chachu na chumvi yenye ladha, na kama wewe ni mtumishi wa umma utakuwa kama taa iliyowashwa na kuwekwa juu ya mlima, ukiwaangazia wale waliogubikwa na giza linalowafanya washindwe kutunza nafsi zao. Kulingana na kitabu hiki, kushindwa kujitunza nafsi ni kushindwa maisha. Kwa wale wanaofahamu vizuri ulimwengu wa jiografia, kuna kilima na mlima, kuna kijito na jito, kuna chumba na jumba, kuna kidimbwi na bahari, kuna mlango na lango. Kitabu hiki kinaweza kupewa sifa za aina mbalimbali kwa mwanga wa kijiografia, jinsi kilivyosheheni maarifa na elimu anuwai. Kwa lugha ya picha kinaweza kuelezewa Kama kitabu ambacho sio kilima bali ni mlima wa maarifa na elimu. Sio kijito bali ni jito la baraka na mafanikio. Sio chumba bali ni jumba la maoni na maono ya viongozi mahiri na wasomi maarufu. Sio kidimbwi bali ni bahari ya hoja zilizopangwa kimantiki na kujadiliwa kwa kuzingatia kanuni za kisomi. Kusoma kitabu hiki ni fursa ya kipekee ya kuona jukwaa ambamo juu yake pamesimama mtu mahiri mwenye dira na maono maridhawa. Kitabu hiki ni mwongozo mzuri wa kumwezesha mtu kutunza nafsi yake na matokeo yake, kuwa na hali ya kujiamini, kufanya maamuzi yenye tija na kusonga mbele bila kujali maneno ya watu. Kusema ukweli, ni vitabu vichache sana vinavyoweza kulinganishwa na kitabu hiki kiitwacho Kujifunza Nafsi, na kwa hilo nasema Yesu Kristo asifiwe. Maudhui ya kitabu. Kitabu hiki kinaleta ujumbe mahususi kwa wasomaji ya kwamba nafsi isiyotunzwa ni sawa na shamba lililosahaulika ambalo humea mbigili, ndago na sangari za kutisha. Kwa kutumia tamathali za usemi, nafsi ambayo haijatunzwa ni pango la mapepo na maficho ya maadui wa kiroho. Nafsi ambayo haijatunzwa ni ghala ya matatizo na magonjwa ya nafsi kama vile wasiwasi, wivu, tamaa mbaya, umbea, kukata tamaa, vurugu, masengenyo, shuku, kisasi na kadhalika. Nafsi ambayo haijatunzwa ni chemchemi ya madhambi ya kutisha kama vile ubakaji, ndoa za jinsia moja, ukahaba, nyumba ndogo, ushirikina, uzinzi na uasherati na utoaji mimba. Bidhaa zinazozalishwa kwenye nafsi isiyotunzwa ni rushwa, ufisadi, wizi wa mali ya umma, ulanguzi, uzembe, uvivu, ukabila, uchoyo na choyo, ubaguzi, dharau na kadhalika. Yote haya yamejadiliwa kinaganaga kwenye kitabu hiki cha kusisimua. Utofauti wa kitabu kimuundo na kimandhari. Kitabu hiki ni tofauti sana na vitabu vingine. Wakati vitabu vingi hukosa mvuto kwa kuwa vimeandikwa shagalabagala, kitabu hiki kimeandikwa kwa makini, utulivu na mpangilio wa aina yake. Sura zake zimebuniwa vizuri, aya zake zimepangwa kitaalamu na sentensi zake zimeundwa kwa ustadi. Alama za uandishi zimetumika itakiwavyo na matumizi ya vitu kama herufi kubwa, herufi zinazoinamia mbele yaani italic, na herufi zilizokolezwa wino bold print zimeweka katika hali ya kuzingatia kabisa vigezo vya uandishi. Kwa kutumia lugha ya vijana, Kujitunza Nafsi ni kitabu ambacho kimekaa kwenye matawi ya juu, kwa maana kwamba kina mada zilizochaguliwa vizuri na kwa malengo maalumu. Kimetumia vikolezo vya uandishi mzuri kama vile misemo, methali, vitendawili, nahau na vilinganisho kutoka makabila mbalimbali, likiwemo kabila la Kichaga ambamo Dr. Eliona Kimaro alizaliwa na kukulia. Kwa hiyo kitabu hiki ni sawa na jengo ambalo msingi wake, kuta zake, vyumba vyake, madirisha yake, milango yake na paa lake huvutia.
Kutokana na ukweli kwamba jengo hilo limesanifiwa na kujengwa kwa maono ya uwezo utokayo kwa Yesu Kristo mwenyewe, Bwana wa usanifu na ujenzi wa kiroho. Kitabu hiki ni tofauti na vitabu vingi tunavyoviona katika maeneo mbalimbali, kwa sababu miongoni mwa mambo mengine kimeandaliwa kama nyenzo ya kuelimisha watu kutoka nyanja zote za maisha. Waswahili husema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mimi niliyepata fursa ya kukisoma kitabu hiki kabla ya kuzinduliwa katika kofia yangu kama mhariri, nasema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na kitabu hichi kizuri kilichoandikwa na Dr. Eliona Kimaro, ambaye vipawa vyake si haba. Kwa kuwa wazazi wengi siku hizi hawana muda wa kutosha wa kukaa na watoto wao ili kuwafundisha jinsi ya kuishi vizuri katika jamii, kitabu hiki kitakuwa na manufaa makubwa katika kuelekeza akili za watu, hasa vijana. Bila kutia chumvi, kitabu hiki ni jungu kuu ambalo halikosi ukoko, ni koti la babu ambalo halikosi chawa. Hekima iliyo kwenye kitabu hiki hupatikana kwenye vitabu vichache sana. Ni kitabu chenye busara iliyojaa pomoni, sifa inayokifanya kiwe na mashiko katika maeneo mbalimbali ya jamii zetu. Kitabu hiki kinafurika hekima ya kiroho, kimejaa kanuni sahihi za kuwaza na kuwazua, kinafurika ushauri na saha kiasi cha kumfanya Dr. Eliona Kimaro kuwekwa kwenye kundi moja na mabingwa wa kushauri na utunzaji kichungaji kama vile Norman Vincent Peale, Joseph Sugarman, Howard Kleinbell na kadhalika. Wakati vitabu vingi huandikwa ovyo ovyo kiasi cha kuvifanya viwe kama makinda ya ndege yaliyoshindwa kuruka, kitabu hiki kinapeta juu kwa juu kama aeropleni iliyoundwa vizuri na kuendeshwa na rubani makini na mwenye uzoefu mwingi wa kuendesha vyombo vya anga. Kitabu hiki ni sawa na meli ambayo hata ikipigwa na mawimbi ya baharini haitayumba kwa sababu ina nanga imara. Kwa hiyo mawimbi, dhoruba na pepo za aina mbalimbali ni nguvu ambazo hazifui dafu mbele ya kitabu hiki. Ukweli huu unatusukuma kumpa mwandishi sifa na heko kwa kuandika kitabu ambacho kwa muda mrefu kitajithibitisha kuwa bora kuliko vitabu vingi tunavyoviona kwenye maduka ya vitabu. Tofauti na vitabu vingi vyenye azma au lengo la kumwezesha msomaji kujifunza au kujiendeleza mwenyewe, self-help books kwa Kiingereza, Kujitunza Nafsi ni kitabu chenye mbinu lukuki za kufikisha ujumbe unaonuiwa kufika kwa wasomaji. Ni kitabu ambacho kimetumia mbinu za kidini, vielelezo vya kifasihi, hoja za kifalsafa, taswira za kiuchumi na hata mihadhara ya kisiasa ili ujumbe ufike sawia kwa watu wote wanaokusudiwa kukisoma. Ni kitabu kinachoakisi mbinu za uandishi wa waandishi maarufu wa riwaya na mashairi kama vile Chinua Achebe, Ngugi wa Thiong'o, Charles Dickens, George Orwell, Okot Bitek, Robert Louis Stevenson, John Bunyan, William Shakespeare na kadhalika.
Pia mpenzi yeyote wa vitabu akisoma kitabu hiki hataacha kuwakumbuka mabingwa wa kuandika insha na wahutubu hodari kama vile Shaaban Robert, Samuel Johnson, Dada Zadie Smith, Susan Sontag, Ralph Waldo Emerson, Joyce Oates, James Baldwin, Profesa Lumumba wa Kenya na kadhalika. Kitabu hiki kimetumia Kiswahili fasaha kabisa na tunamshukuru Mungu kinazinduliwa mwishoni mwa wiki ambamo tarehe 7 dunia ilisherehekea siku ya kimataifa ya Kiswahili iliyoidhinishwa na UNESCO mwaka jana. Jambo linalotofautisha wazi kitabu hiki na vitabu vingine ni ukweli kwamba Dr. Eliona Kimaro, tofauti na waandishi wengine hasa wale ambao ni wahubiri, amenukuu kwa kina na kwa upana ili kuthibitisha uzito au ukweli wa yale aliyoandika kwenye Kujitunza Nafsi. Jinsi tunavyofahamu, nukuu zilizochaguliwa vizuri hukipa kitabu au andiko lolote uzito, uhalisia na mvuto. Nukuu kutoka vyanzo tofauti ni nyenzo aliyoitumia Dr. Kimaro kuhalalisha na kuthibitisha hoja mbalimbali zilizoko kwenye kitabu hiki. Sifa nyingine inayokifanya kitabu hiki kiwe mchango mkubwa kwenye ulimwengu wa usomi ni kwamba kina nukuu ambazo sio finyu, kwa maana kwamba zimechukuliwa toka kwenye mawanda mapana. Kwa lugha ya Kiingereza tunaweza kusema kwamba kitabu hiki kina diverse quotations. Yote haya yanatuingiza kwenye ukweli kwamba kusoma kitabu hiki ni sawa na kula milo ya aina mbalimbali ambayo itampa msomaji virutubisho tofauti vya kiakili na vya kitaaluma. Mtu asiyetaka kuelewa na mwenye kawivu ka aina fulani anaweza kudai kwamba tunamlundikia mwandishi wa kitabu hiki sifa zote hizi bila sababu na kwa lengo la kumfurahisha tu. Kwa kuwa mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia, kila mtu anakaribishwa kusoma kitabu hiki ili ajionee mwenyewe ukweli kwamba katika ulimwengu wa uandishi wa vitabu Dr. Kimaro amejithibitisha kwa muda mfupi kabisa kuwa mwandishi mahiri na anayenukia kwa kasi. Ni ukweli usiopingika, tena ni ushuhuda wa kudumu kusema kwamba kwa njia ya kitabu hiki kiitwacho Kujitunza Nafsi, Mchungaji Dr. Eliona Kimaro anajitokeza kama gwiji miongoni mwa magwiji, mwamba miongoni mwa miamba na mbuyu miongoni mwa mibuyu. Kuonja kitabu. Mpishi mwenye busara akipika chakula hukionja kabla ya kukileta mezani. Hukionja ili afahamu kama kimezidi chumvi au maji. Kwa ujumla, hukionja chakula alichopika akiwa na lengo la kufahamu kama kimefikia ubora au kiwango kinachotakiwa. Kwa dakika chache naomba niwaonjeshe sehemu kadhaa za kitabu hiki ili tujue utamu wake japo kwa kurashia, pamoja na kuelewa tunazindua kitabu cha namna gani leo. Yesu Kristo alishinda majaribu yote kwa sababu neno la Mungu lilikuwa ndani yake. Ukurasa wa 27. Dhambi husababisha jehanamu ya hapa duniani. Ukurasa wa 40. Ukipata fursa ya kibiashara, ya kielimu, ya kilimo, Ya kimichezo au ya kindoa, yaani kuoa na kuolewa, itumie vizuri. Ukurasa wa 61. Viongozi wengi barani Afrika ni wakoloni weusi, kwa maana kwamba wengi wamevaa viatu vya wale waliotutawala kabla ya uhuru. Ukurasa wa 126. Watu wengine hutumia rushwa na aina mbalimbali ili kupata nafasi za uongozi, wakasahau kwamba uongozi wa kweli mtu hupewa na Mungu. Ukurasa wa 149. Msamaha na maridhiano ni kitu kinachotakiwa katika dini, ndoa, ubia wa kibiashara, vyama vya siasa na kadhalika. Ukurasa wa 150. Na akutesaye leo atakusudia kesho. Ukurasa wa 162. Ni imani yangu kwamba baada ya kuonjaji huu tunapata picha kwamba kujitunza nafsi ni mlo wa kiroho uliopika pikwa ukapikika na mchuzi wa kitaaluma ulioungwa ukaungika. Ni mlo wa nafsi ambao ukiula hutaacha kuramba vidole na midomo katika Kristo Yesu. Tamati. Ulimwengu wa vitabu una baraka na maajabu mengi. Ndiyo sababu wenye busara na uzoefu wa maisha husema kwamba elimu haina mwisho. Kwa nyongeza, uandishi wa vitabu hauna mwisho kwa sababu kukamilisha kuandika kitabu kimoja ni mwanzo wa kuandika kitabu kingine. Tulipokuwa tunazindua kitabu chake cha kwanza, ukweli huu ndio uliotusukuma tumuombe Dr. Eliona Kimaro asisahau ule msemo unaotujuza kwamba kuzima koleo sio mwisho wa uhunzi. Kinachomaanishwa hapa ni kwamba mwisho wa kuzindua kitabu cha pili unapaswa uwe mwanzo wa kuandika kitabu cha tatu. Kama sio kuandika kitabu cha tatu, basi ni kuanza kutafsiri mahubiri na maandiko yake yaliyotangulia. Nidokeze tu kwamba kutokana na mafanikio ya kile kitabu cha kwanza, watu wengi ndani na nje ya nchi wameomba maandiko na mahubiri ya Dr. Eliona Kimaro yatafsiriwe hasa kwa lugha ya Kiingereza. Tunawasihi wana maombi waweke ndoto hii kwenye maombi yao ya kila siku ili Mungu aiwezeshe kutimia, tukifahamu kwamba penye nia pana njia. Tunamshukuru Mungu kwamba sasa kitabu kipya kiitwacho Kujitunza Nafsi kiko mbele yetu. Kitakapozinduliwa tutaona jinsi kinavyopendeza. Tutamsifu na kumshangilia Mungu kwa ajili ya kitabu hiki. Yawezekana baadhi yetu tukaimba utukufu haleluya, na wengine wakashangilia wakisema kinameremeta. Alivyosema mtunzi wa nyimbo, tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo, atendaye makuu tangu kale hadi sasa. Leo Mungu ametenda makuu kwa kutupa fursa ya kuzindua kitabu hiki kilichoandikwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro. Basi wapendwa, njooni tukizindue, tukimpa Mungu sifa, heshima, adhama na shukrani. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Profesa Godson S. Maanga, mhariri. Tunaingia rasmi kwenye tendo la kuzindua kitabu hiki.
Mheshimiwa Profesa Maanga, kwanza nikushukuru sana mchungaji kwa kazi kubwa uliofanya ya uandishi wa kitabu hiki, na asante kwa pendo hili la ajabu na ushuhuda huu wa kipekee. Na nimefurahi sana kwa jinsi ulivyojitoa katika taaluma na maarifa na kutumia muda wako kuandika kitabu hiki. Tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa ili tupate picha nzuri Profesa, mimi ndo najua location ya picha. Tapenda tukae hapa ili tupate picha nzuri. Nashukuru sana. Makofi mengi kabisa. Najua nyumbani kwako unapajua, sio jamani? Naomba sasa profesa awepo hapa. Baba, asante. Na kwa heshima kabisa nimuombe dada yangu Mama Anna Mkapa, nimuombe Mheshimiwa Waziri Mwigulu, nimuombe Dr. Mwigulu, nimuombe mkuu wa wilaya, nimuombe waziri ndugu yetu Nape, na muomba pia na Mheshimiwa mwenyekiti ndugu yetu Mbowe uje hapa mbele tafadhali. Naomba mfike hapa ili tuweze kushuhudia. Asante, karibuni sana, karibuni sana. Karibu sana mama yangu na mpendwa mtu wa Mungu, mama yangu Mama Anna Mkapa. Makofi mengi jamani na shangwe kabisa. Ya, karibu sana. Asante sana. Sasa nimuombe lakini kwa heshima pia niwaombe na wabunge waliopo jamani. Hili ni jambo kubwa, wabunge nao wafike hapa mbele. Wabunge waliopo. Wakati nikimuuliza sasa Father Sostenes, Father Sos tafadhali karibu ili uweze tushirikiane kwa pamoja kukata utepe, na Father ndiye atakayetangaza rasmi kufunguliwa kwa kitabu hiki. Anafanya hivyo kwa niaba ya Father Dr. Kamugisha ambaye ni mwandishi wa dibaji ya kitabu hiki. Asante. Karibuni sana. Asante sana.
Kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu lenye uzima, ninafungua kitabu hiki kilichoandikwa kwa jina la Kujitunza Nafsi. Ninakifungua kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuseme amina.
Asante sana. Profesa mhariri wa kitabu, naomba uketi tafadhali. Asante sana. Profesa na mhariri wa kitabu anasema kwa sababu ya kumbukumbu tungeomba angalau watu walioko hapa kila mmoja akionyeshe ili aweze kupata nakala nzuri ya kumbukumbu. Na tutaanza na mama yetu Mama Mkapa, alafu kitazungukia upande huo, alafu kitarudi hapa. Alafu tarumbeta mtakuwa mkiimba.
Mkoa wa Geita apokee kitabu sasa. Ehe, tunaye mama mkuu wa mkoa wa Geita. Nisikie makofi mengi kabisa. Asante sana. Basi ninashukuru sana. Najua wapendwa watapata nafasi hata ya maneno machache baadaye kidogo utawapa nafasi, lakini sasa kwa heshima nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa Profesa Mahanga na nikukabidhi kitabu hiki cha heshima kwa kazi kubwa uliofanya ya uandishi wa kitabu. Na kwa nafasi hii Profesa Mahanga amestaafu rasmi kama mchungaji wa Dayosisi ya Kaskazini. Sasa ni mstaafu, anaweza kuandika vitabu. Wote wanaotaka kuandikiwa kitabu chenye maana, tafadhali mtumieni Profesa Mahanga. Ana neema, ana uwezo, ana nguvu na ana kipawa cha kuandika vitabu. Mungu akubariki Profesa, asante sana. Nisikie makofi mengi ya shangwe kabisa. Nashukuru sana. Asante sana. Hicho ni cha kwako. Mama, nakushukuru sana. Chame chamae, aikama eka. Asante, nashukuru sana. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kufika na kushukuru sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nashukuru sana. Mheshimiwa Waziri, asante sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Bro, kwa shambe, kwa shandumie, kwa loli ya baba. Ninashukuru sana kwa uwepo wenu. Tunaendelea na utaratibu mdogo wa kuvitoa hivyo vitabu kwa heshima, na najua watapata nafasi watumishi wa Mungu kutusalimia. Anayeanza kutusalimia kwa dakika moja tu. Hatuna mgeni rasmi, wote ni wageni rasmi. Bwana asifiwe. Hatuna mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Fedha anahitajika kwa dharura. Kwa hiyo atatusalimia kwa dakika moja, alafu tutamruhusu yeye kuondoka. Kwa hiyo wengine wakirudi pale walipoketi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, wewe utaelekea kwenye pulpit pale uweze kutusalimia. Nikupe na zawadi ya kitabu. Mungu akubariki. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake. Asante. Karibu sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu Dr. Eliona Kimaro, ndugu viongozi yako hapa siti ya mbele na waumini wenzangu wote, kwanza ni shukuru kwa kupata fursa hii, tukianza na kumshukuru Mungu na kupongeza sana kwa kuandika kitabu hichi. Hongera sana. Mtakubaliana nami kwamba hii passion ya kuandika vitabu, ujasiri wa kuandika vitabu hapa nchini kwetu umeenda ukipungua sana. Tumebakiwa na waandishi wachache sana, watu wanao kuwa na majukumu mengi na wanapata fursa ya kuweza kuandika vitu ambavyo vinatoa funzo kwa watu wengine. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa maono hayo. Lakini kabla sijamaliza kuongea, niseme mambo matatu. La kwanza, tuendelee kuiombea nchi yetu. Tuendelee kumwombea rais wetu. Na mimi ambaye nimepata bahati ya kushika kikapu, naweza nikashuhudia ni mazingira ya aina gani nchi zinaenda hapa duniani kwa nyakati za sasa. Kungali makovu yanapona kidogo ya uviko, yakaingia haya ya mgogoro wa kisiasa Urusi na Ukraine kule, ambao umefanya mambo mengi sana katika masuala ya kiuchumi yabadilike. Kwa hiyo mama yetu anajitahidi sana katika mazingira hayo, na mtakumbuka kwa Tanzania haikuwa uviko tu wala mzozo wa Ukraine peke yake, lakini pia tulikuwa tunatoka kwenye mazingira ya transition ambayo hatukuwahi kuyashuhudia. Mnaweza mkaona kujipanga kwake kulikuwaje. Kwa hiyo tuendelee kumwombea na tuendelee kuiombea nchi yetu. Hata sasa dunia imeshangaa sana kwamba Nchi haijatetereka. Kwa hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini la pili ni waombe kwa ujumla wetu wote wa Tanzania, tutakuwepo na jukumu moja kubwa sana la sensa tarehe 23 mwezi ujao. Tuendelee kuhamasishana ili wale wanaopigwa pigwa na imani za kizamani zamani zinazoona kama sensa si jambo la maendeleo wasiweze kupotosha. Sensa ni jambo letu, sensa ni jambo la maendeleo. Na bahati nzuri sana watumishi wa Mungu mmeweza kulifafanua kwamba hili halijaanza sasa, lilikuwepo tangu hata zamani zile. Tuhamasishe na sisi wenyewe tushiriki kikamilifu katika swala la sensa. Lakini la mwisho nipongeze ujumbe huu wa leo kuanzia wakati unahubiri, lakini pia na ujumbe huu wa kitabu. Hili swala la nidhamu katika maisha, self discipline na nidhamu kwenye maisha ni jambo kubwa sana katika nchi yetu. Ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Na kimsingi ni kikwazo kikubwa mno. Baba mchungaji, umetoa mifano kadhaa, lakini mifano iko mingi, najua hata wewe ulifupisha tu kwa sababu muda haukuruhusu. Ni tatizo kubwa sana na linaanza na mtu mmoja mmoja. Hata serikali ikisema inataka kuwasaidia watu wasio na mitaji, ikawapa mitaji halafu warudishe na wengine wapate, hawarudishagi. Ilianza na mabilioni ya JK hayakurudi. Ukienda kwenye halmashauri hizo sijui asilimia ngapi, watu wanakuwa na wazo wanapotaka kuomba hela, wakishapewa hiyo fedha wanagawania nje, hawafanyi. Umaskini unaendelea, hawafanyi, na wanawazuia wengine wasipate pia. Juzi tumedebate sana kuhusu je, tuendelee ama tusiendelee. Hawafanyi. Self discipline. Wakienda kukopa benki, sasa hivi tuna rekodi hizo. Wanakuwa na wazo zuri, anaenda kukopa benki. Akishakopa wanakopa kitapeli, hawarudishi. Kwa hiyo watu wengine hawawezi tena kwenda kukopa benki. Hawarudishi. Anakwepa kwepa, akimaliza kukwepa anapaki mahakamani. Hawarudishi. Hasa niwapongeze akina mama, angalau wanajitahidi kurudisha. Na wanaume wa usharika huu, ukiwepo na wewe baba mchungaji. Self discipline inatukwamisha sana. Na ukienda pia na walioaminiwa kwenye mabenki wapo. Ukiweka dhamana yako, dhamana unapotaka kukopa, ukiweka dhamana inayovutia, watakuchengesha. Umeshafikia 90%, chap chap wanapiga mnada, kumbe walishaandaa mtu mwingine anunue, wameitamani dhamana. Ni tatizo serious. Lakini zingine ni zile self discipline tu. Ni wapongeze mashemeji yote, angalau kwao ipo sana hiyo. Kule kwa mashemeji, Mheshimiwa Nape, ukichukua salary advance yako, ukichukua mshahara wako ukampa kule kwa mashemeji, ukampa mdogo wako aanzishe duka, baada ya miaka 5 atakurudishia duka lako, na yeye pembeni atakuwa amefungua duka. Na yeye pembeni atakuwa amefungua duka kama la kwako. Ila brother Nape, tukirudi kule kwetu Singida, Dodoma, Shinyanga, ukichukua mshahara wako ukampa mdogo wako, baada ya mwaka mmoja duka lako halipo na yeye hana kitu, mnaishia kwenda kusuluhishwa, mnagombana. Kwa self discipline ni tatizo kubwa sana. Na mimi ndo maana niliona niende kuoa huko huko kwa Mheshimiwa Mbowe na shemeji yangu Kimaro. Kwa hiyo self discipline.
Karibuni Moshi jamani, bado wadada wazuri wapo pia, bado tunao, bidhaa zipo.
Kwa ili swala la self discipline ni jambo la msingi sana. Hata kwenye masuala ya makusanyo hivyo hivyo. Mheshimiwa Rais kwa moyo wake rahimu, moyo wake wa kiutumishi kabisa, akasema sitaki kodi za dhuluma.
Ni kauli ngumu sana hiyo kwa viongozi wa kisiasa. Ufuatilieni Afrika kama imewahi kutoka. Lakini sasa ukienda upande mwingine, sasa watu kwenye wajibu wao. Mtu akinunua, kabla hajanunua, anayeuza anamwambia nikupe ile yenye risiti au nikupe hii isiyo na risiti. Anapanga njama ya kuibia serikali. Sasa kutoa kodi hataki na nchi kukopa hataki. Sasa niambieni maendeleo yatafanyikaje? Ni self discipline ni jambo la kuzingatia sana. Umeongea jambo gumu sana na kubwa sana. Na mimi natamani hivi vitabu Mheshimiwa Nape tuje tuongee, ikiwezekana vingine tuvipeleke mashuleni huko, wafundishwe watu wengi. Hii self discipline inatakiwa ianze kufundishwa wangali watu wadogo, wakuwe nayo. Utakumbuka Nape kule kwa wakulima na wafugaji kule, ng'ombe mkubwa wafundishwe kulima, wanaanzaga wale wadogo, unaanzia akiwa mdogo ndo anafundishwa kulima. Wafundishwe wangali wadogo. Lakini sasa hivi fuatilieni kwenye kizazi cha leo cha Watanzania walio wengi. Wengi wengi somo walilolishika zaidi ni lile lisilo na maadili. Kuna mwaka fulani hivi Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Pinda alitaja kiwango cha fedha alichonacho kwenye akaunti kikawa kidogo. Mtaani wakawa wanasema, yani huyu jamaa huyu wa ajabu sana, yani huyu ni ovyo sana. Wewe unakuwaje waziri mkuu afu una hela hivi? Unaweza ukaona discipline, yani kizazi, jamii yetu ilichonacho. Na kuna mtoto mmoja alikosa interview shuleni, tukiwa ofisini, akawa anasimulia pale, anamwambia mamake, mama, yani tumekosa nafasi, hata ukitoa hela tunakosa hiyo nafasi. Yani tangu yuko chekechea anajua ukitoa fedha unaweza ukapata fursa hata sehemu ambako haustahili. Kwa hiyo hii nadhani ni nzuri sana, ianzie kwenye kuanzia watoto wadogo. Fujo ziko nyingi sana, nyingi, yani kila eneo ukienda kwa wenzetu huku, hata wanavyoendesha magari tu, kwa sababu sisi watu wengi wanaanzia kwanza kupita kwenye madirisha, kwenye daladala. Hata akiwa na gari ukiindicate hakupi nafasi. Hii chomeka chomeka hii ni kwa sababu tulikuwa tunapita madirishani. Yani ni ngumu kweli kubadilika, ngumu kweli. Mimi kuna wakati niko waziri wa katiba na sheria, waziri wa mambo ya ndani, nikawa nabishana na dereva wangu, naambia kwa nini unapita kwenye taa? Na hii ndio wizara ya sheria hii. Hii ndio wizara ya mambo ya, kwa nini unapita kwenye taa? Ni self discipline, yani kwa sababu tulikuwa tunapita madirishani. Umejengwa uwanja wa taifa hapo na Mungu amrehemu baba yetu, mama huko hapa leo, uwanja wa Mkapa pale. Hebu wewe fikiria uwanja wa mpira. Watu wanaingia kwenye uwanja, wakati wa kutoka wanatoka na vile vibao vinavyoonyesha exit. Unakipeleka wapi nyumbani kwako? Unakipeleka wapi? Unakipeleka wapi? Nyumbani kwako unapeleka kibao cha exit. Unapeleka wapi? Yote haya matuta haya, matuta haya, yote haya matuta ni kwa sababu ya self discipline haipo. Yaani watu hatujali, watu hawaruhusu mpita kwa miguu apite, haruhusu. Ana haraka yeye tu. Hata mpaka tunaanza kuwaza hata kuweka tozo. Tunaweka kwa sababu hii ya kawaida ya hiari watu hawalipi, tukasema labda tuweke hata huko ambako watashindwa kukwepa. Yaani self discipline problem. Kwa hiyo baba umeandika kitu kikubwa sana. Tutashauriana na wenzangu hapo. Tutashauriana na mwenzangu hapa tujaribu kuteta na wenzetu. Tunahitaji sana hivi vitu ambavyo vinajenga mtu kuanzia yuko mdogo. Vinahitaji sana sana vianze kufundishwa katika utaratibu ulio rasmi. Vinasaidia sana. Mimi mwanangu Isaac ni mdogo sana, haya mambo ya makuzi ukitaka kujua wanashika kiasi gani. Siku moja nilikuwa tunakula muhindi hivi. Sasa tumeshazoea sisi kule, ukimaliza muhindi unarusha tu punda, mbuzi nini wale kule.
Nikataka kurusha, akasema, "Ah, daddy, bad manner." Yani kurusha mwindi nje unatakiwa ubebe mpaka kwenye dustbin. Watoto wadogo wanashika hiyo. Kwa hiyo baba umeandika kitu kizuri sana. Mniwie radhi, nimetumia dakika nyingi kusema, ni kwa sababu amegusa eneo ambalo kwa kweli kila mtu hapa ungempa nafasi ya kuongea angesemea sana. Tunahitaji sana kubadilika. Tunahitaji sana kubadilika. Sana. Wananchi wengi huwa wanatamani viongozi ndo wabadilike. Sasa viongozi hawashuki tu toka kwenye nyota au kutoka mbinguni. Viongozi sisi ni wenzenu, tunatokea miongoni mwenu humu. Mnatarajiaje viongozi wawe tofauti na nyinyi? Na rafiki yangu tangu tuko form 2, wakati tunachagua chagua masomo, mimi nikasema mimi nataka niende uchumi bwana. Tunaulizana kwa nini? Nikasema unajua ukiwa governor wa benki kuu, yani una saini kwenye hela, kila mtu anayetumia anakuwa anaiona signature yako. Sasa sikuwa governor, nikafikia kwenye waziri. Mwenzangu akasema mimi nataka kuwa mhasibu. Ukiwa mhasibu hela nje nje tu. Tulipomaliza tu first degree akaajiriwa ajira ya kwanza. Sitasema eneo ili kwa ajili ya kutunza ajira ya kwanza akaajiriwa, akajilipa mishahara hewa. Ilikuwa taasisi ya dini, wakamsamehe tu, wakamwambia arudishe hela. Akaenda Coca-Cola akajilipa hewa hivyo hivyo, akafukuzwa. Akaenda General Tyre akajilipa hewa hivyo hivyo. Lakini alipanga tangu tuko form 2 kwamba atakuja kuiba. Tangu tuko form 2. It is very serious. Very serious. Kwa hiyo baba, nimechukua dakika zangu nyingi sana, mniwie radhi, lakini seriously hiki kitabu ni cha msingi sana. Everything inaangukia kwenye self discipline. Inaanzia hapo hapo kwenye self discipline. Hii self discipline ndio inatengeneza mtu mzuri. Sio uongozi unaotengeneza mtu mzuri. Hivi kweli wakiwa kondoo watupu mle mle, mbuzi watupu mle mle kati yao, ukichagua akishakuwa kiongozi wa lile kundi ndo anakuwa kondoo kweli? Lazima tutengeneze kuanzia sisi wenyewe self discipline. Baba, nakushukuru sana kwa nafasi na Mungu awabariki. Na kwa sababu tumesema tutashawishi viende sehemu tofauti tofauti, yeye atapata nafasi ya kuja kusema, lakini tumekubaliana ili tupate vingi vingi kidogo, mimi na yeye na mheshimiwa mimi na yeye tutachangia milioni 10 ili tupate vya kutosha kidogo.
Makofi mengi kabisa, haleluya. Hayo makofi hayatoshi, mpigie tena Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Mheshimiwa Waziri, ninapokea kwa moyo wa shukrani sana. Jumuiya yote ya Watanzania tunakushukuru kwa uwezo wako wa utashi na namna ulivyoelewa na jinsi ulivyofafanua. Umeelewa hata kabla hujasoma kitabu. Na yale aliyosema yote yameandikwa. Kulikuwa na shangaa namna ambavyo amefanya. Lakini nakushukuru kwa jinsi ambavyo umeona upeo wa kununua kitabu hiki ili tuweze kuzalisha vingi. Na nia yetu ya leo ni kupeleka vitabu hivi viende vyuo vikuu, viende mashule ya sekondari na shule za msingi, lakini magereza. Ili pia wale wanaotoka magereza watoke pale wakiwa wamebadilishwa mindset zao. Kwa hiyo kila sadaka hii kwetu sio mchango, hicho ulichotoa ni sadaka, na ni sadaka itakayobadilisha mioyo ya Watanzania wengi. Mungu akubariki, kazi yako ni njema, tunakuombea na tunakutakia baraka za Bwana. Mheshimiwa Waziri Nape, nakushukuru sana. Nisikie makofi tena na vigelegele ninapomkabidhi.
Makofi na vigelegele tena. Haleluya, haleluya. Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Mheshimiwa Waziri ndugu yetu Nape, asante sana mawaziri ambao mmeona vyema kuja. Unajua huu ni Ukristo, na ukiona hivi ni kwamba ndani yao kuna mbegu ya neno la Mungu. Tungempigia tena Bwana makofi mengi kabisa. Wakati sasa Mheshimiwa Waziri Nape ataongea pale mwishoni na Mheshimiwa Mbowe ndiye atakuwa wa mwisho kabisa kuzungumza pale mwishoni, kwa makusudi ya heshima na urafiki tulionao. Lakini sasa ninaomba kwa uchache na kwa haraka. Asante sana Mheshimiwa, tunakushukuru, tunakutakia siku njema. Sasa tuna haraka haraka, tumeweka makundi machache ya kutoa vitabu hivi. Kwanza kabisa nina ndugu zetu ambao ni wanafamilia na marafiki, na hawa tumewaita wamisionari wa kwanza ambao tunawakabidhi kitabu. Hawa wamisionari wa kwanza ni marafiki zangu ambao nimewaomba waweze kuhakikisha vinafika mashuleni na magereza kama ambavyo tumesema ni sadaka. Kwanza ninamuomba mwanangu Michael Kaduma, tafadhali aje hapa mbele. Tuna Mr. Vincent Limo afike hapa mbele, Mr. Jonathan Mbasha afike hapa mbele, Dada Lulu afike hapa mbele, Profesa Lema kutoka Rabininsia Hospital tafadhali ufike hapa mbele, Mzee Maimu and Roofing tafadhali, Mzee Mr. Eli Huruma Lema mdogo wangu uje hapa, Mr. William Nkya uje hapa, Mr. Hilary Shaw, Dr. Hans Macha na Mr. Hilary Shaw hawapo, lakini Hilary Shaw tayari ameshatoa nakala, ameshachukua nakala ya kitabu chake. Naomba msimame hapa mbele kwa haraka tafadhali, tafadhali kwa haraka. Alafu tuna ndugu yetu Davis Mosha, Mr. Davis Mosha kutoka Mbezi Beach. Msimame mgeukie washarika, msimame hapa hivi kwa line kwa haraka. Tuna jambo la haraka haraka tu. Tuna Mr. Gaspar Tesha, tuna Mr. Lawi, Gaspar Tesha, Mr. Lawi, tuna Mr. Mkundwe Mwakiluma, tuna Engineer Thomas Wiso, tuna Mr. Godwin Protas, Mr. Godwin Protas, Mama Selina Mkonyi, Dr. Regina Kapinga, Dada Ana Shayo, Dada Sachko, Mila Diayo, Dada Skola, lakini pia Dada Penina Laiza, Dada Felista Mawia, Mr. James Kopwe, Mr. James Masainoma, Mr. James Masainoma, alafu Mr. John Stanley Mbaga na Mr. Akaniwa Samuel. Hawa ni wamisionari wa kwanza ambao watavipeleka hivi vitabu, watatoa sadaka yao kwa haraka na kuvipeleka hivyo vitabu viweze kuwafikia watu wengi ulimwenguni kote. Na ninaomba tu kwa haraka, kwanza ninawakabidhi vitabu. Sasa mwinjilisti Msumeno, Henry na naomba microphone pili. Na wale wengine tafadhali mpite mlango huu kumje huku. Asante. Naomba nianze na kitabu cha kwanza, kitabu. Naomba nianze na kitabu cha kwanza. Kwanza niwashukuru, hawa ni marafiki zangu. Pengine watapokea microphone tu kujitambulisha na kusema sadaka yao. Kuna mambo mawili unaweza ukasema, lakini pia unaweza ukaandika kwenye karatasi ambazo wazee wa kanisa wanazo. Ni hiari kutoka ndani ya moyo wako. Lakini ni vizuri waziri ametuanzia tukaendelea. Kwanza kabisa nina mwanangu ambaye nimefanya mentorship program ya kiuchumi. Mimi nafanya mentorship program ya uchumi. Ndugu yangu mwanangu Michael Kaduma. Yeye atakuwa wa kwanza. Nimemlea kiuchumi, nimemuombea na kumsaidia katika mambo mengi. Yeye atakuwa wa kwanza kutamka kwamba kitabu hiki anatoa sadaka ya shilingi ngapi ili kiende magereza. Na wakati huu anaposema, nitakuwa nikipokea vitabu na kuwapa watu wengine, na wale ambao ni marafiki zangu hapa wenyewe kwa mapenzi yao pia watapenda kusema ni sadaka kiasi gani ambayo watatoa. Karibu mwanangu. Anaomba mke wake aje. Na mimi naomba na wale wenye waume na wake zao basi mje, wale mlioko hapa, kama umekuja na mama, mke au mume basi karibu wale wenza. Asante. Anafika hapa mama, naomba uje haraka haraka tafadhali.
Lazima uulize, unajua. Ndio self discipline hiyo tumefundisha. Huwezi kupokea kitabu kilichoandikwa nidhamu binafsi alafu wewe mwenyewe uko rafu. Ngoja tuone ni self discipline. Na wale wanandoa wengine walioko hapa wenza wangependa kufika karibu hapa jirani, mnongonezane ni kiasi gani mnafikiri sadaka yenu ya gharama ya familia.
Nilikuwa ninaomba mke wangu kwanza nisafishie njia, alafu mimi niendelee,
Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa milioni 5.
Makofi mengi kabisa. Mungu akubariki sana dada. Nakushukuru sana, asante sana. Nashukuru sana. Anatoa milioni, nisikie vigelegele jamani. Asante. Karibu.
kwa sababu sisi sote ni wakurugenzi. Nafikiri hela aliyotoa mama milioni 5 ni ya familia. Tuna kampuni yetu inaitwa Lusungu lwa Mtwa. Sisi kama kampuni na sisi wawili ni kama wakurugenzi, tutatoa milioni 20.
Hayo makofi hayatoshi, ningesikia tena vigelegele na tarumbeta wapige tena tarumbeta, ningesikia tena makofi. Mungu akubariki sana mwanangu, ninashukuru sana na nimepokea kwa moyo wa shukrani. Damu ya Yesu ikufunike na neema ya Mungu iendelee kukuonekania. Nisikie makofi mengi. Asante, tutapeleka microphone hivi alafu baadaye tutarudia upande wa pili. Kwa haraka tu tafadhali. Karibu sana mzee Maimu Andorofi.
Asante sana baba mchungaji. Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yangu pamoja na kampuni ya Ando Roofing Product Limited tutatoa shilingi milioni 5.
Makofi mengi kabisa. Mungu akubariki baba. Nashukuru sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi pamoja na mke wangu tutatoa shilingi milioni 5.
Makofi mengi ya shangwe, haleluya. Kwa Shalema, jamani huyu ni mdogo wangu na ni mzee wa kanisa pale Mbezi Beach. Kwa Shalema, ekandumi, kambe baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jonathan Mbasha, pamoja na familia tutatoa sadaka ya shilingi milioni 10.
Milioni 10, makofi mengi kabisa. Ni kaka yangu na rafiki yangu kwa Shambe Mbasha, Kololi ya Mbe baba. Mungu akupe maisha marefu Mbasha. Asante. Ndugu yangu na rafiki yangu Mbaga, mtoto wa Profesa Mbaga. Karibu Mbaga.
Mimi naitwa John Stanley Mbaga. Naona mke wangu amesepa kidogo, yuko nje kule, lakini kwa niaba yake nitatoa milioni 5.
Milioni 5, makofi mengi. Mungu akubariki sana Mbaga. Mungu akubariki, nashukuru sana. Asante dada yangu, dada Lulu. Jana tulikuwa tuna shughuli hapa dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na familia tutatoa milioni 10.
Makofi mengi ya shangwe kabisa. Dada, Mungu akubariki. Huyu ni dada yangu jamani. Hebu mnipige moja ya WhatsApp. Huyu ni sister yangu hati jamani. Masista anatokeaga huko juu, huko kaskazini huko. Umeelewa sio? Makofi mengi kabisa. Asante. Mungu akubariki sana sister. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa niaba yangu na familia tunaomba kutoa milioni 10.
Milioni 10. Mungu akubariki. Chameshawa, Mungu akubariki sana. Jamani, huyu ni kaka yangu anaitwa Vincent Limo, tunatokea usharika mmoja, kijiji kimoja, jirani kabisa. Kwa hiyo huyu ni kaka yangu na namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Chameshawa, Chameshambeka. Asante sana.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi itakuwa sadaka kwa watoto wangu wawili, Joel na John. Nitatoa milioni 5, milioni 2.5, milioni 2.5.
Milioni 5. Asante sana Mheshimiwa dada yetu Advocate Mauya. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Advocate. Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Akaniwa Samueli, natokea Mbagala, Kongowe. Mimi na familia yangu tutatoa shilingi milioni 2. Asante.
Makofi mengi kabisa. Asante. Nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana sister yangu. Asante. Nashukuru sana. Karibu dogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gaspar Tesha. Mimi na familia yangu tutatoa milioni 10. Ningependa sadaka hiyo afikie walengwa wote wa magereza.
Oh my God, my God. Makofi mengi. Mungu akubariki sana. Huyu ni mdogo wangu jamani, my young brother, mdogo wangu. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu. Huyu ni rafiki yangu wa karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi naomba nichangie upande wa kutafsiri kitabu hiki kwa ajili ya kuwafikia watoto walioko kwenye shule za academy, wale wanaosema I don't understand Swahili.
Oh yes. Oh, of course, of course.
Nitatoa shilingi milioni 3.
Milioni 3. Mungu akubariki sana. Na ukitoka hapa nakupa namba ya simu ya profesa. Yule pale ndio mtafsiri, anaweza kuandika Kiingereza vizuri sana na atatafsiri vitabu vyote viwili. Mungu akubariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia ya Davis Mosha tutatoa milioni 20.
Milioni 20. Oh. Mungu akubariki sana brother. Jamani, huyu ni ndugu yangu kabisa na rafiki yangu wa karibu. Anatokea usharika wa Mbezi Beach. Lakini jumuiya yake ni jumuiya ya Kijitonyama. Yaani kama mtu anakaa Kijitonyama, jumuiya ya Kijitonyama, nyie mnaonaje eti jamani? Hebu semeni. Wanaosema hamia waseme ndio. Mungu akubariki. Waliosema ndio wameshinda. Mama, Mungu akubariki sana. Na nashukuru sana brother. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu dada Shayo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Anna Shayo, sadaka yangu ni milioni 2.
Milioni 2. Dada yangu wa masifu ya asubuhi na jioni. Mungu akubariki sana dada Shayo. Asante. Karibu dada yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nadili na vijana ofisini kwangu, kwa hiyo ningependa niwanunulie vijana wangu vitabu vya milioni 2 na ningependa kutoa magereza milioni 3, kwa hiyo jumla milioni 5.
Milioni 5, makofi mengi. Asante sana dada yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana dada. Asante. Karibu dada yangu Penina, Mama Liza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi na familia tutatoa milioni 3.
Milioni 3, makofi mengi. Asante sana. Ndugu yangu Mr. Kopwe, karibu sana.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa James Kopwe. Mimi na familia yangu tutatoa sadaka milioni 2.5 kwa ajili ya kuchangia utafsiri.
Oh, wow. Mungu akubariki sana. Yeah. Huyu ndugu yangu familia iko Marekani, nimeelewa. Mungu akubariki sana James. Asante sana. Dogo, huyu mtoto wa dada yangu jamani, amekulia kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mtoto wa dada yangu. Amekulia kwa wajomba, baraka zinatoka kwa wajomba. Karibu jomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu anko.
Mimi naitwa Millard Ayo na millardayo.com na Ayo TV tutatoa milioni 5.
Makofi mengi.
Lakini kuna madini sana humu ndani. Kusema ukweli, wangapi wanakubaliana na mimi? Na dokta amezungumza kwa muhtasari tu. Ile ni headline. Kuna vitu vingi sana kwenye self discipline. Natamani ningeshirikiana naye pia kuisambaza hii message.
Amen, amen, amen. Unaruhusiwa. Ruksa. Ruksa.
Basi kwa kushirikiana na mjomba wangu huyu, nitatoa matangazo ya miezi 3 kwenye mitandao yangu.
Makofi mengi ya shangwe, haleluya.
Asanteni sana.
Mungu akubariki sana anko. Makofi mengi kwa anko jamani. Hey, sasa ukiwa na mtoto wa dada yako wa namna hii, si unajisikia kunenepa kila siku. Mungu akubariki.
Amen.
Naendelea kukuombea mwanangu. Mungu akubariki sana. Asante sana. Huyu ni rafiki yangu na watoto wetu wa Kihindi, tumetoka mbali, safari hii ni ndefu. Karibu sana. Karibu sana.
Kwa jina, asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tutachangia shilingi milioni 1.
Milioni 1, makofi mengi kabisa. Asante, Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Asante sana. Basi mimi ninawashukuru sana wapendwa, asanteni sana kwa sadaka hii, na Mungu Mwenyezi aipokee sadaka yenu kwake mbinguni. Amen. Nisikie makofi mengi wanaporudi pale walipokuwa. Niombe wazee wa kanisa watanisaidia kuhakikisha wanahakiki taarifa zao. Asante. Nashukuru sana. Sasa tuna watu wachache ambao ni kwa kumbukumbu tu za heshima ambayo tungependa tuweze kuwakumbuka na kuwaheshimu. Maprofesa wale ambao niliwasoma na nikawatambulisha, tukiongozwa na Profesa Emmanuel Mjema, Profesa Kilahama, Profesa Balozi Elizabeth Kiondo na maprofesa wengine ambao niliwatamka hapa, na madaktari pamoja na Dr. Chris Mauki na madaktari wale wengine nimeshawatamka. Naomba kwa sababu ya muda nisirudie tena, mfike tu hapa mbele ni wakabidhi vitabu. Ninyi ni wasomi, tunataka muwe mabalozi wetu kule kwenye taasisi, ni wanafamilia na wamisionari wasomi kwenye vyuo. Ninaomba tafadhali nipate nakala ya vitabu ya Profesa. Asante sana Profesa Kilahama, Mungu akubariki sana. Asante Profesa Mjema, Mungu akubariki sana baba, nashukuru sana. Asante sana. Asante sana Profesa, Mungu akubariki sana. Amen baba. Asante Profesa Halo. Asante mama, Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante. Dr. Chris Mauki, karibu sana. Dr. Modesta, karibu sana.
Kaniwa anakukumbusha wale wazee wa Kijitonyama ulioalika pia wapo.
Karibu sana. Nachukua kila mtu cha kwake. Basi Profesa Modesta, Dr. Modesta, Mungu akubariki sana. Makofi mengi kabisa. Basi mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maprofesa hawa, na hata kabla hawajasema, kwanza tungetaka tupate picha ya pamoja ya maprofesa wa kukionyesha hichi kitabu ulimwenguni, ili miradi yao sasa apate cha kuweka kwenye mtandao. Ataweka nini? Ataweka kitu gani kama maprofesa hata hawapo? Ya, na ninakushukuru sana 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 ninyi wote kwa kufika hapa, na ninajua kwa hakika ninyi mtatusaidia ili tuweze kusaidia ile taasisi hasa za mashuleni. Mungu wa neema, tunachokitaka kwenu ni ile taaluma na nafasi zenu. Na profesa mwingine huyu hapa. Karibu Profesa Maanga. Ya, hii ni picha ya maprofesa na anataka kuwashika maprofesa wenzake mkono. Makofi mengi jamani kabisa, asante sana. Ya, maprofesa, mimi nawapa uhuru, mna uhuru wa kuzungumza chochote kama mngependa, lakini pia mnaweza mkaandika kwenye karatasi namna mnavyoona nyie inafaa. Naomba tu kama kuna mtu anataka kusema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu za dhati kwa rafiki yangu Mchungaji Kimaro. Nashukuru sana kwa ujumbe ambao umeutoa. Tuna changamoto kubwa sana kwa vijana, kwa hiyo huu ujumbe wa jitunze nafsi ni ujumbe tutawafikia vijana wengi, naamini itakuwa chachu ya mabadiliko. Mimi nachangia milioni 3 kwa ajili ya kusambaza ujumbe huu kwa magraduates wote wanaotoka vyuo vikuu.
Mungu akubariki. Nisikie makofi mengi kwa profesa. Na mama yetu ni profesa wa university, lakini pia alikuwa balozi kule Uturuki. Kwa mara ya mwisho alitokea Uturuki, tulikuwa tunasali naye kwenye online. Mama, nashukuru sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiwa na profesa mtarajiwa Chris Mauki. Tunaanza kwanza mchungaji, tutaanza na milioni 2.
Amen. Makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Na Mungu akubariki sana Dr. Mauki. Mimi nilifikiri tena kazi yako ile ambayo unaifanya itakusaidia sana kutufikishia vijana. Mungu awabariki sana. Asante. Karibu profesa.
Ujumbe uliomo humu ndani ni mzito. Kwa jina naitwa Aldo Rupala. Namshukuru Mungu, na kwa namna hiyo familia katika kulieneza hili neno lifike mbali zaidi. Basi tafanana na mwenzangu hapa.
Makofi mengi kabisa.
Sadaka yetu ni milioni 2.
Makofi mengi kwa profesa. Asante sana. My best friend Professor Kilahama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona hivyo? Hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tuifurahie na kuishangilia. Baba mchungaji, mimi ni mara yangu ya pili kuwa katika usharika huu, lakini niseme madhabahu hii mimi na familia yangu imetubariki sana.
Amen. Amen.
Nilivyokuja hapa ni mara ya kwanza katika maisha yangu kuimba kwa nguvu na kuona nimetoa sauti bila kutetereka. Ni mara yangu ya kwanza. Mungu akubariki sana.
Asante sana Profesa.
Jumapili nilikuwepo lakini hamkuniona.
Wow.
Niliona tulivyokwenda Mara, tukayaona hayo machungu.
Haya.
Tukasonge mbele kidogo, tukakuta sehemu yenye chemichemi 12 na mitende 70.
Mkafika hivi. Ende. Ulikuwepo. Huyu alikuwepo pale.
Tukafanya makao. Hayo hayo machungu ndio wakati mwingine yanatupelekea kutenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ile iliyoimba ni praise team,
Yeah.
Kitu kimoja wanifurahisha. Siku itafika tutafanana naye.
Amen.
Lakini sio hivyo, vigezo na masharti vifanye nini? Vizingatiwe. Haitakuwa kirahisi hivyo. Tuanze kwa maadili kama ulivyosema, tubadilike. Viongozi wa serikali wako hapa. Mimi nashukuru sana kwa kuwaleta. Nilicho nacho ndani yangu kisiende bila kuwaambia hawa waheshimiwa. Waheshimiwa mko hapa ni viongozi wetu, ndio mnaapa, mnatenda kazi nzuri, tunashukuru. Lakini mimi ni miaka yangu 10 nimetoka serikalini, nimestaafu. What I have been observing, ile kitu kinaitwa conflict of interest in the government ni kubwa. Mheshimiwa Nape, mwende mlichunguze hiyo. Nini kisababishi chake? Na mkikipata kifanyie dawa. Watanzania watanufaika na kazi zenu. Kama hiyo hali, Kiswahili inaitwa nini? Mgongano wa maslahi. Kuna mgongano wa maslahi katika viongozi wetu wa serikali. Kama ninakosea, Mungu aliyenileta hapa atanisalia. Baada ya kulisema hilo, ndio niangalie kitabu hiki, Kujitunza Nafsi. Ukikiangalia unapata na kamvuto sana, you will be, utakuwa tayari hata kusoma. Tunachangia mimi na familia yangu. Nilivyoongea na mke wangu tulisema namna gani tunavyojua, akasema tuchangie milioni 1. Lakini mimi Mungu naye muamini, ninayemjua, baada ya kusimama katika madhabahu hii, milioni 1 izae nyingine itatoka wapi? Mungu anajua itakapotoka.
Makofi mengi kabisa. Asante sana Profesa Kilahama. Mungu akubariki sana baba. Asante. Makofi mengi kwa profesa jamani. Asante. Karibu Profesa Mjema.
Utukufu, haleluya, sifa kwa Mwana Kondoo, damu imenisafisha, utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na mchungaji Eliona tumetoka mbali sana, tunakumbukana sana.
Sana. Sana. Sana.
Kwa hiyo nashukuru. Nisipoteze muda, kwa unyenyekevu mimi nitaandika katika karatasi ataiona.
Makofi mengi kwa profesa.
Asante.
Asante. Mungu akubariki sana profesa. Nashukuru sana kwa kufika kaka yangu. Asante. Daktari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, asante sana kwa maono yako. Nitatoa milioni 3.
Makofi mengi kwa daktari. Asante sana dada yangu. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana. Makofi mengi. Na sasa Tumevionyesha vitabu tayari, tumepata picha tayari. Hebu tuvionyeshe tena tupate picha tunapoondoka. Oh good. Maprofesa wa vyuo vikuu kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Na ninaamini kwamba vitatengeneza self discipline, nidhamu binafsi. Tumsifu Yesu Kristo.